Bana, karibuni sana kwa video nyingine ya na leo tunakwenda kuangalia app 10 bora za mwezi huu Mei mwaka huu 2021 ya. Ni kama kawaida Maxtech huwa tunafanya review za app 10 bora za mwezi, na mwezi huu Mei tumekuja na app nzuri sana. So kadi mwisho ili kuzicheck hizi app zote. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kutupia like kwa sababu ndio njia pekee ambayo YouTube wataitambua hii video na kuweza kuipromote ya. Tukianza na app ya kwanza kwa list yetu, hii ni app inaitwa 4K Wallpaper ya. Kama unavyoona ni app ambayo inakuja na wallpaper zenye resolution kubwa kabisa ya 4K kama unavyoziona. Ina wallpaper nyingi sana na zote zina resolution nzuri sana, kwa hiyo ukizitumia kwenye home screen yako zitaonekana vizuri ya, kama unavyoziona. Na hii app, developer hii app ameweza kukusanya hizi wallpaper zote kutoka kwa creator mbalimbali na maphotographer mbalimbali kama unavyoona. Kwa hiyo ni picha nzuri sana ambazo zitakupendeza ya. Na lakini pia inakuja na category nyingi kama live wallpaper. Hizi ni wallpaper ambazo ni video, lakini pia kuna wallpaper zingine ambazo ni za 360, inamaanisha kwamba ukiziweka kwenye lock screen yako moja kwa moja na kwenye home screen zitakuwa zimeingia. Kwa hiyo ukifungua moja kwa moja utaweza kuzi access zote ya. Na lakini pia kuna category zingine kama art, kuna macro, kuna architecture, kuna flag. Sasa na ukitaka kudownload hizi wallpaper ukibonyeza moja basi moja kwa moja itafunguka, na kisha ukibonyeza hiyo alama ya tiki basi utakuwa na uwezo wa kuidownload na moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuiapply kwenye home screen yako ya. Kama unavyoona hizi ni wallpaper mbalimbali ambazo nimeziapply kwenye home screen yangu ya. Na app nyingine kwa list yetu ni app inaitwa Adaway ya. Najua unashangaa hii app mara mwisho ilikuwa lazima uwe simu yako iwe rooted ili uweze kuiaccess hii app, lakini sasa hivi wamekuja na njia nyingine. Unaweza ukatumia VPN kublock ads mbalimbali kwenye simu yako, lakini ina disadvantage yake. Ukiona ukiroot simu yako basi moja kwa moja itakuwa faster, lakini betri itakuwa battery friendly, lakini ndio hivyo. Lakini ukitumia VPN basi itakuwa slower, lakini itakuwa na run kwenye background, na ita consume betri nyingi sana. Kwa kuwa mimi sijaroot simu yangu, moja kwa moja nitaenda kwenye option ya VPN kama unavyoona, na ikisha synchronize basi itafungua hivyo, app zangu zote zitakuwa block ads zake zote ya. Kama unavyoona imeblock matangazo 80,000, yaani matangazo mengi kidogo kwa sababu na app nyingi. Sasa na hivyo ndio inavyoonekana, lakini pia inakuja na settings mbalimbali, unaweza ukabadilisha kuweka kwenye dark theme na vitu vingine ya. Sasa ukibonyeza hiyo ndege hapo chini moja kwa moja utakuwa umeisha jiunga na hii app, basi itakuwa run on background ya. Na app nyingine kwa list yetu ni app inaitwa Fluid Simulator ya. Sasa hii pia ni wallpaper, live wallpaper ya, kama unavyoona ukifungua basi moja kwa moja hii ni app ambayo pale utakapokuwa na touch screen basi zitakuwa zinatokea fluid kama hivyo, rangi rangi mbalimbali ambazo mara ya kwanza nilivyo download hii app sikuacha kuitumia, nilikuwa nacheza chezea tu hizi rangi ya. Sasa unaweza ukaiset hii app ikawa wallpaper yako au live wallpaper yako ya. Inakuja na settings mbalimbali ambazo unaweza ukacustomize, unaweza customize gamma, sunrays, hizi zote ni customize jinsi rangi unavyotaka zionekane kwenye screen yako. Sasa ukishabonyeza hapo kwenye set wallpaper, moja kwa moja utaweza kuset hii wallpaper, live wallpaper kwenye home screen yako. Kama unavyoona pale utakapokuwa ukitouch basi hizi fluid zitakuwa zina tembea tembea kama unavyoona. Kama nilivyosema, nilivyo download mara ya kwanza hii app sikuacha kuitumia, nilitumia kama nusu saa kucheza chezea tu home screen yangu. Ninafungua simu, sijui hata ninachofanya, lakini nacheza chezea tu hizi rangi ya. Ni rangi nzuri sana ambazo zinapendezesha kuziona na ukiziona zikiwa kwenye action ya. Na app nyingine kwa list yetu ni app inaitwa Battery Sound Notification ya. Sasa hii ni app ambayo inakuja na functionality ya tofauti kidogo. Sasa tunajua ukichomeka simu yako moja kwa moja kwenye chaji basi ita vibrate au zingine zitatoa mlio. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia kucustomize huo mlio ya. Sasa unaweza ukapata mlio wa kudisconnect, full battery, low battery ya. Unachotaka kufanya ni kuongeza, ni kwenda na kurecord. Okay, sasa ukisha record audio yote au muziki wote unaweza ukawa upload kwenye hii app moja kwa moja, utakuwa na uwezo basi pale utakapokuwa ukiconnect chaji yako basi moja kwa moja utakuwa na uwezo kupata huo mlio ya. Kwa mfano hapo mimi sasa ninaweza ukadisable hii service au uka enable kama unavyoona mimi hapo nisha add audio, na unaweza uka enable sasa hii system. Sasa pale utakapokuwa ukichomeka chaji basi moja kwa moja utapata huo mlio ya. Kama unavyoona mimi hapo Nimechomeka chaji, basi sikia mlio.
T minus 15 seconds. Guidance is internal.
Yeah, iko fresh. Ni app nzuri sana. Link ya hizi app zote zitakuwa kwa description, unaweza ukazicheck. Okay, na app nyingine kwenye set hii ni app inaitwa Fanya ya. Sasa hii ni productivity app ambayo moja kwa moja ukishaingia itakwambia uandike jina lako ya. Sasa unaweza ukaandika jina lako hapo, kwa mfano mimi nitaandika J ya Jmax. Kwa hiyo nikishapiga enter hapo, basi moja kwa moja nitaletewa interface kama hii ambayo itakuonyesha tarehe ya leo pamoja na siku ya sasa, na pia unaweza ukaona masaa. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kupanga notes zako kwa mfumo kama huu ya. Sasa unaweza ukaandika labda task ambayo unataka kufanya, labda kitu ambacho unakuja kufanya baadaye, labda unaweza kusema watching ya. Kwenye description unaweza ukaandika kitu chochote, labda unataka kuangalia nini. Kwa mfano mimi nataka kuangalia labda season, basi naweza kaandika jina la season hapo moja kwa moja kwa muda fulani ya. Naweza kaandika jina la season hapo ya, alafu nikaja kwenye settings hapa mbalimbali nika check tarehe, nikabadilisha tarehe, labda tarehe ngapi ambayo nataka kuja kuona na muda. Naweza nikaseti reminders ya, naweza nikaseti categories, labda ni category gani, productivity, hangout, parking au vitu vingine. Basi moja kwa moja nitakuwa na uwezo nimesha create hii task za muda wote, itakuwa inani remind hii task natakiwa ifanywe muda huu na saa ngapi ya. Na app nyingine kwa list yetu ni app inaitwa Warden ya. Sasa ushajiuliza kwenye simu yako au app ulizo download zinakuja na tracker ngapi na logger ngapi? Hapa nazungumzia vitu ambavyo vinaweza kuleta matangazo, vinafanya kukuletea matangazo wewe kwenye simu yako ya. Na itashangaza app zingine unakuta zinatumia tracker nyingi sana au logger nyingi sana kukuletea matangazo wewe ya. Sasa sisemi kwamba hizi tracker zote ni mbaya, lakini zikiwa nyingi sana ni shida sana kwenye simu yako ya. Matangazo yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri kujua trackers na loggers ziko ngapi kwenye simu yako ya, au kwenye app ambayo unatumia. Sasa hii Warden app, hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuscan app zako zote na kukujulisha tracker ni ngapi. Kama unavyoona mimi nimescan app zangu zote, na kisha hii app ya Warden inanijulisha kwamba apps ngapi zinakuja na matangazo ya Facebook au loggers ngapi pamoja na tracker ngapi ya. Unaweza ukashangaa makampuni kama Facebook yanakuja na loggers nyingi na tracker nyingi kwa sababu ya kukuletea matangazo ya. Na app nyingine kwa sisi ni app inaitwa Notica ya. Ushajiuliza huko, ushajikuta huko una scroll kwenye YouTube alafu ukaona video ambayo ungeipenda kuiangalia lakini kwa sasa hivi hauna muda wa kuiangalia ya. Na hii imetokea mara nyingi sana, mtu umeenda YouTube afu umesave hiyo video kwenye watch later afu baadaye ukaisahau kwa sababu YouTube wenyewe hawakukumbushi kwamba kuna video unataka kuiona, na hapo ndipo hii app inakuja ya Notica. Sasa ukishaiona video ya YouTube umeikubali na unataka kuiona baadaye, basi moja kwa moja baadaye ukishabonyeza hizo three button, basi moja kwa moja baadaye ya kwenda kwenye save to watch it later, basi moja kwa moja utaenda kwenye share na utatafuta pale ambapo hii app ya Notica imeandikwa au inaonekana. Basi moja kwa moja ukipress hiyo app ya Notica itasave hizi video na zitakuwa na utakuwa unapata notification kwamba kukukumbusha kwamba kuna video ambayo ulisave ambayo ulikuwa unatakiwa kuiangalia lakini hujaiangalia ya. Kama unavyoona hapo nishabonyeza hapo kwenye Notica, basi Notica itafungua page kama hii ambayo utaset reminder zako, unataka iwe regular au ziweje. Basi moja kwa moja video yako itapia hapo na utaweza kuwa tayari kuiangalia muda wote ya. Lakini pia unaweza ukaidelete au ukalisten tena kwenye app ya Notica ya. Na app nyingine kwa list yetu ni app inaitwa Spren ya. Mara nyingi tukiwa tunafanya kazi tumekuwa distracted na hizi notification app zinakuja na notification mbalimbali kama Facebook, Instagram. Ukiona mtu amekudm huku unafanya kazi, labda unaweza ukashtuka, basi moja kwa moja utaenda concentrate kwenye hiyo notification. Sasa hii app ya Spren ni app ambayo ita manage notification zako zote ya. Sasa itakupa option ya kuchagua app ambayo unataka notification zake zionekane na app zingine ambazo notification zake zisionekane. Usishangae kwamba sasa notification zisipoonekana za baadhi ya app basi nitapitwa na mambo mengi. Sasa hii app yenyewe moja kwa moja notification ambazo umezificha ambazo hutaki zionekane, basi kwenye notification shade zitakuja humu. Kama unavyoona hizi notification zote, hii ni app ambayo itakuwa inatunza notification zako zote bila shida yoyote. Unaweza ukazifuta na unaweza ukazitunza ya. Kwa hiyo ni app nzuri sana.
Kwa hiyo unaweza ukapata notifications za communication, social media, work, service mbalimbali na news. Ya? Ni app ambayo ina solve matatizo ya notification. Sasa na app nyingine kwa list yetu hii ni app inaitwa Time Jot. Sasa mara nyingi tumekuwa tukipoteza muda, kwa mfano mtu ulifanya labda zoezi lini haujui. Mara mwisho ulifanya zoezi lini unaweza ukawa haukumbuki. Sasa kwa kutumia hii app ya Time Jot moja kwa moja utaweza kuandika event ambazo umefanya na moja kwa moja utaweza kuadi tarehe ya event, muda gani ulifanya hizi event. Basi moja kwa moja hii app itakuwa na uwezo wa kuzitunza. Kama unavyoona mimi nimeandika hapo event ya learning ambayo nimeweka category ya exercise. Basi moja kwa moja hii app itaniambia nikisave na tarehe au tarehe ambayo nilifanya hichi kitendo, basi moja kwa moja hii app itakuwa inanikumbusha na itakuwa inani update nilifanya hii exercise lini ya. Lakini pia inakuja na setting mbalimbali, unaweza kuweka dark mode na vitu vingine ya. Link ya hii app iko kwa description, unaweza kaicheck. Okay, na app ya mwisho kwa list yetu leo kati ya app 10, hii ni app inaitwa itiny. Ya, mara nyingi watu wamekuwa wakilalamika kwamba hizi social media apps zimekuwa zinakula storage sana kwenye simu zao ya. Na kwa sababu ni kubwa by the way, na kadri wanavyozidi kuupdate wanaongeza features mpya, basi zinazidi kuwa kubwa. Sasa hii ni app ambayo iko dedicated kusolve hilo tatizo, na ina solve hilo tatizo kiaje? Sasa hii ni app ambayo itakuwa inakupa version ya website ya hizi app. Sasa moja kwa moja ukishafungua ukachagua nchi moja kwa moja, basi hii app itakupa social media zako zote kwenye mfumo wa website. Kama unavyoona unaweza kupata YouTube, Yelp, Wikipedia, Wattpad, Twitter na social media nyingine nyingi sana unaweza ukazipata kwenye hii app. TikTok, ya The Dot, Telegram, Talinga na Snapfish, Snapchat unaweza ukazipata kwenye hii app moja ya. Na haina storage kubwa, haina storage kubwa, ina MB kama 8 tu ukidownload Play Store. Kwa hiyo just imagine kwa MB 8 unapata hizi app zote kwenye muundo kama huu. Sasa moja kwa moja ukibonyeza kwa social media mbali moja wapo ya, kwa mfano mimi nimebonyeza social media ya YouTube, basi moja kwa moja utapata video zako zote ambazo unataka kuangalia kwa kutumia hii web app ya. Inatumia website kufungua apps hizi, kwa hiyo hazili storage yoyote kwenye simu yako ya. Sasa unaweza ukafuta app mbalimbali kama YouTube, Telegram ambazo zimekuwa zinakula storage kwenye simu yako ya. Asante sana kuangalia video yangu ya app 10 bora za mwezi huu Mei. Bana, hizi app zote zimekuwa amazing. Usisahau ku like video, lakini pia kutupia comment yako, app gani umekubali kwenye hii video ya. Jina langu ni JM, kuangalia Maxtech TV. Tutakutana kwenye video nyingine. Bye bye.